Ugonjwa ya tumbo. So alikuwa anapata watoto wanatoka, anapata watoto wanatoka. So hata kabla Mama Shilar kufe,
Mtoto ndio kwa pikipiki. Becky amefika.
Ndio hao wanakuja.
Na kumbe Becky hakuwa ameficha mtoto. Unaona watu kumbe walikuwa wanadanganyishia tu Betty. Becky ameamua ameenda kuleta mtoto.
Kia.
Vaa kiatu yangu saa hii.
Nivae sasa ndio navaa kiatu yako.
Vaa kiatu yangu saa hii.
Mbona nyi wanaume mnanga utu nyinyi?
Nitaenda wapi na mtoto? Nitafanya nini?
Atutaenda wapi na wapi? Mimi naenda na yeye wapi?
Sasa unaniletea nifanye nini?
Si ule penye pamebaki.
Unaniletea nifanye nini?
Si ni blame, unajua mashida nimepitia juu ya huyu mwanaume.
Nimesema mimi nimesema hivi.
Anakuja kuniachia mtoto si wangu na hapo unamsupport nini kitoo?
Mimi sijamsupport.
Wewe unaona nampea hapa mtoto wa msichana wake anakataa.
Nimemwambia. Okay, mimi nimemwambia Kenya.
Shika mtoto.
Ah, please.
Ndio mtoto, si ndio mtoto wa msichana wako?
Sasa unaniletea mtoto nifanye nini?
Ndio mtoto wa msichana wako wewe.
Unaniletea mtoto nifanye nini?
Sasa si penye ule penye pamebaki.
Hata kama ni wewe.
Hebu shika mtoto wako.
Sikiza, wakati nilikuwa na pesa nilikuwa natuma.
Hebu shika mtoto.
So saa hii wewe angalia.
Wewe unajua yenye nimepitia. Umejua yenye nimepitia.
Vaa kiatu yangu saa hii.
Nivae sasa ndio navaa kiatu yako.
Vaa kiatu yangu saa hii.
Mbona nyi wanaume mnanga utu nyinyi?
Nitaenda wapi na mtoto? Nitafanya nini?
Atutaenda wapi na wapi? Mimi naenda na yeye wapi?
Sasa unaniletea nifanye nini?
Si ule penye pamebaki.
Unaniletea nifanye nini?
Ule penye pamebaki.
Wakati nilikuwa na pesa nilikuwa natuma.
Mimi sitaki kujua.
Sasa wakati saa zile mimi sina kitu.
Mimi sitaki kujua. Hebu shika.
Mimi naomba unisaidie, usinipe mtoto, tukae chini tuelewane.
Hebu shika.
Wakati nitafanikiwa bado tu tutalea huyu mtoto, tutasaidiana huyu mtoto.
Hatusaidiani kitu yote. Hebu shika mtoto wako.
Tafadhali, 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 usinipe mtoto, usinipe mtoto, usinipe mtoto tafadhali, usinipe mtoto, usinipe mtoto tafadhali, usinipe, usinipe mtoto, usinipe mtoto.
Shika mtoto wako. Hebu shika mtoto wako wewe. Shika mtoto wako. Hebu mshike. Shika. Hebu chukua. Sasa unamkataa kwa nini wewe? Hebu sikia mtoto ameanza kulia.
Sina,
Mnavaaje mtoto?
nipe huyu mtoto. Mtoto
Sasa mtoto ni wa msichana wako.
sijakataa, mtoto atakaa namna gani?
Hebu sikia huyo mtoto venye analia. Unakataa mtoto kwa nini?
Atakaa aje? Mimi ukinirushia mtoto nitaenda wapi na yeye?
Eh? Sasa nakurushia na nakurushia na mtoto nakuletea wewe.
Mzee, si umwambie tu ukweli venye umeniambia basi akuelewe basi.
Nimemwambia ya kwamba wakati nilikuwa na kazi alikuwa anaelewa.
Mwambie basi.
Nilikuwa natuma pesa.
Basi muelezee mtoto.
Saa hii ukinituma, saa hii
Basi
Ati wewe unamwambia si ni blame. Unajua mashida nimepitia juu ya huyu mwanaume.
nimesema mimi nimesema hivi.
Anakuja kuniachia mtoto si wangu na hapo unamsupport nini kitoo?
Mimi sijamsupport.
Wewe unaona nampea hapa mtoto wa msichana wake anakataa.
Nimemwambia. Okay, mimi nimemwambia Kenya ameniambia akwambie wewe. Kwa sababu mimi hainisaidii.
Sasa mimi nataka nimpeleke wapi? Mimi nimpeleke wapi?
Songa na huyo mtoto pale kidogo.
Mimi nimpeleke wapi? Mnataka mimi nimpeleke wapi?
Sasa umeletea mzee kama huyu mtoto surely.
He, ati mzee kama huyu. Nyinyi wanaume nini nawasumbuanga?
Okay.
Wanawake ndio wana majukumu tu, wanaweza lea watoto wateseke nao watoto hivi vyote.
Sasa mbona unatukurubu nyinyi wanaume?
Ati sasa juu ana kazi, mimi nilikuwa na kazi. Mimi uliniacha na kazi.
Kiptoo, unajua hata wewe inafaa unisaidie hapa.
Uliniacha na kazi wewe. Uliniacha na kazi.
Maana inafaa nielewe.
Ai.
Wakati nilikuwa na kazi nilikuwa napeana. Wakati sina ndio haya yote yanatokea. Muulize wakati nilikuwa nasi nilikuwa nampatia. Sasa
Alafu ikaenda aje?
Muulize tu yeye mwenyewe.
Ikaenda aje?
wakati nilikuwa nayo, si nilikuwa nakupea?
Ikaenda aje?
Mimi sikuwa na kazi na sina kazi.
Ai. Unajua nini?
Unataka nifanye nini? Sasa ukinirushia huyu mtoto,
Kito, mimi I don't
Hebu
unataka nifanye nini?
mimi sitaki kujua.
okay, hiki swali ni unajua kuna mama ameniambia hapa na mimi nataka ni confirm kutoka kwako.
Wewe jua venye watafanya mtoto wako. Ah.
Si ati nimesema umuelewe. Okay, anasema wakati alikuwa na pesa, alikuwa anakuprovidea.
Miaka 2 akaenda akadisappear. Hapo ndio kazi iliisha. Hapo ndio kazi iliisha.
Hiyo ndio wakati nilikuwa nasi nilikuwa napeana.
Hata si ungepiga simu ujieleze.
Sasa
Kuna siku ushainiambia anything. Ukaniacha tu hivyo. Ah, ala ai.
ukipiga simu na huna chochote utasikiza mtu.
Ndasikiza nani? Wewe bwana, wewe sasa saini hata umeanza unafanya tu ni tena ni kunichikora pia wewe.
Utasikiza mtu. Hakuna.
Kwa nini mnanifanyia hivyo?
Mimi naomba msamaha.
Yaani na hapa nikuombe msamaha mimi nikusamehe.
Niliomba msamaha hata kutoka mbeleni.
Fanya aje ukitaka vizuri. Unaona Sheila, Liam, hao wote ni wako sasa.
Nikasema hivi, ndio hiyo sijakataa.
Majukumu ni yako, mimi sitaki kujua.
Sasa nitalea aje na sina chochote.
Wewe mimi hiyo si shida yangu. Hiyo si shida yangu.
Sina kazi. Sina mbele wala nyuma.
That's not my problem.
Mimi niliona wakati nimeona shida imeingia, ndio sababu nimejitokeza. Na ningejua sasa basi singejitokeza.
Juu umepata shida, ukaona inaendea mtandaoni ukaona oh, kumbe mambo si mabaya, si ndio?
Sasa ikifikia hapa sasa, unajua sasa wewe unaniweka tu tena mahali ingine.
Na kuweka mahali wapi?
Unaniweka mahali pabaya.
Na kuweka mahali wapi?
Sasa unataka kunipatia mtoto nifanye nini?
Na kuweka wapi? Wewe ndio utajua kwa utampeleka.
Unataka nifanye nini?
Mimi si haki. Kai Mungu tu nisamee, lakini mimi sipitii shida ingine na nyinyi tena.
Mimi naomba tu unisamee na unichukulie mtoto ukae na yeye.
Ukae na mtoto, unisaidie tu, ukae na mtoto.
Enough is enough.
Nikipata kazi nitakusaidia.
Sasa ninakaa na yeye nimsaidia aje? Nakaa na yeye nimsaidia aje?
Tutahustle tu, bora mtoto akue, mtoto akue.
Ukahustle na nani? Na mimi si nataka nikakuja niishi na wewe. Mimi niishi na wewe tena.
Hata kama utaishi na mimi, ishi, ninaomba tu tutafute huyu msichana akuje tujue ni aje.
Ujue ni aje na nani?
Eh, tafadhali tu naomba.
Wewe shinda ukiomba. It's not easy the way you think. Si easy way unafikiria. Si rahisi.
Ndio, sio rahisi.
Kulea si rahisi, wacha nikwambie. Bila mtu wa kulilia, hata sikuwa na any shoulder ya kulean on. Alafu unakuja hapo unataka msamaha. Furthermore, hutaki mjukuu wako. Ai, ni shida yako ni gani?
Nitalea aje?
Atutaleaje? Wewe unajitetea utaleaje? Venye uliassume unaweza lea Sheila, assume hata wewe jua venye utalea Liam. Mimi sijui.
Si tukae chini tuongee.
Kwani lazima nikue kwa picture? Lazima nikue? Lazima nikue kwa hiyo picha? Lazima nikue?
Lazima tu ukue, unajua mahali tumetoka.
Kivipi? Kivipi? Na nani?
Tangu mama akufe unaelewa mahali tumetoka.
Hey, wewe si mimi.
Unajua mahali tumetoka.
Wewe si mimi.
Na tunaenda mbali.
Twendi mbali.
Hmm?
Huyu mtoto umchukue. Mimi
Mi naomba tu nisaidie tafadhali.
mimi sitaki mambo mingi. Mimi sitaki mambo mingi.
Usitupe watoto wangu.
Mimi nataka amani. Nasikia nataka tu nijipe break kwanza.
Usitupe watoto wangu tafadhali. Usitupe watoto wangu.
Ai, mimi sijamtupa. Si nimemletea the right owner. Si ni damu yako. Mimi hakuna mahali damu yangu tunahusiana.
Yaani si nikutume kidogo pale.
Na sasa ukiniachia hawa watoto nitafanya nini? Hata kama ni wewe, vaa kiatu yangu, utafanya nini?
Wewe mbona hukuvaa yangu? Why do you want me to understand you? Lakini hutaki kunielewa. Kwani watu wote hakuna mwenye anataka kunielewa? Mimi nivae tu kiatu, nataka tu mtu avae kiatu.
Naomba tu nielewe.
Hebu sikia venye mtoto analia. Hebu msikie venye analia.
Naomba tu nisamehe kwa makosa yenye nilifanya. Najua nilifanya makosa, lakini nielewe tu, Mungu atasaidia. Mungu akifungua njia na tupate kazi, tutalea watoto wetu vizuri, tutalea vizuri tafadhali. Najua umetoa watoto wangu mbali, hata mjukuu tutafute mtoto wetu, tumtafute tafadhali kwa marafiki wenye umesema unajua.
Sioni ikiingiana.
Na uhusiano gani? Unajua kitu kinaniuliza mzee. Uhusiano iko katikati yenu ni gani? Kwa sababu hamwezi liliana hivi mara sijui nimechoka mara hivi. Ama mna
Uhusiano iko hapa ni Sheila tu peke yake. Na alinidanganya. Alinidanganya yeye anaenda kutafuta riziki ya kunilea huyu mtoto wake, msichana wake. Furthermore mtoto wake akapata mtoto mwingine. Ni mimi mwenyewe nilichukua huo mzigo, sikumtupa.
Sasa mzee utafanyaje? Unalia hauna kazi bla bla, mzee utafanyaje?
Sikumtupa. Hey.
Mimi ninaomba hata wewe itakuwa vizuri, atasikia. Unajua wanasema mahali watu walipo wawili watatu neno iharibiki.
Mzee nikuulize swali.
Yeah.
Wewe hauna ma relatives?
Marelatives sina. Marelative wenye nilikuwa nao ni marelative mmoja sijui yako kule Narok, mwingine sijui yako wapi. Sasa hata sijui.
Mama yako ako wapi mzazi?
Mama alikufa, mzee alikufa,
Na mzee? Huna sister?
hao ndio wangenisaidia.
Lakini wameoleka.
Sister yangu ni mmoja na sijui yako wapi. Hata communication yenyewe sina to communicate, no any communication.
So kwenu kila mtu anakaa maisha yake.
Kwetu kila mtu anakaa maisha yake.
Sasa huyu mtoto atasaidikaje? Umeletewa mtoto mdogo ako hapo. Wewe mwenyewe ndio kapo unasema tuingie kwa mission ya kutafuta Becky. Anani Sheila. Tutafanya aje mzee? Mimi niko ready kukusaidia kutafuta Sheila. I'm ready kama utapatikana hata kuanzia leo. Tunaweza ingia tuanze kutafuta Sheila. But the problem it's about this the kid to Sheila. Huyu mtoto atakaje? Becky amekuletea ndio huyu hapa. Na mnasema wewe na Becky hamna affairs yoyote. Wewe mwenyewe hauna kazi. Unasema hata Sheila watu wakusaidie kulipa school fees. Tutafanya aje?
Sasa italingana. Sasa kama itakuwa ngumu, kama Becky atakataa, sasa itabidi hata kama ni kutafuta daycare nipeleke ama nitafanya nini?
Sasa utapelekanga mtoto daycare kila siku?
Nitafanya nini?
Utapelekanga mtoto daycare kila siku?
Daycare ukienda wapi na una kazi?
Daycare sasa nitabidi niende nitafute kibarua.
Lea, usikie venye pana mtu anasikianga.
Nitatafuta, nitapata aje mtoto atakula nini, atakunywa nini?
Sasa ndio utajua sasa.
Atakula nini, atakunywa nini?
Mimi ndio nilikuwa baba, mama wa hao watoto wako.
Na ningeomba tu uendelee kuwa tu na hiyo roho.
Siwezi, sasa sina kitu ndajikimu.
Nyinyi fanya hivi. The best thing yenye mimi naweza ona hapa. Mzee, uko na miaka ngapi?
Mimi hii niko na 37.
Eh. 37. Wewe uko na 35. Range ni miaka 2. Nyinyi kaeni chini mupange ndoa, muoane. Kwa sababu mlijuana kuanzia kitambo.
Wewe wacha kucreate story zako wewe.
Mtuite tuwasanitize.
Wacha kucreate mambo zako Kito.
Tusanitize mzee, tusanitize huyu. Kama mwenye atapata na makosa tuwaachanishe tena kama kwa uzuri.
Cause wewe unalilia huyu, wewe mzee unalilia huyu, msaidiane. Wewe na wewe unalia huyu, msaidiane. Hauna bibi, hauna mzee. Sisi mkae chini muelewane basi.
Kulingana mahali tumetoka na yeye na venye heshima yenye amefanya.
Tumetoka na yeye.
Mimi na
Sasa sikiza, Sheila anajua wewe ni mama. Si ati that is my idea.
Mama Sheila,
We mtu unaochi usiendane na idea yangu, mimi ni kuongea naongea initoke. Wewe Sheila anajua wewe ni mama yake. Na ndio huyu umeleta baba yake. Ili hali wewe sio mama yake. Si uko tu mama wa Sheila na wewe ubaki baba wa Sheila.
Sheila mmesahau hapa ni mtoto mkubwa sasa.
Na mtafute mwingine.
Uamuzi ni Sheila ata decide. Either anataka nikae kwa maisha yake, afanye uamuzi ndio babake. Ako na age yake ni imefika ya kujichagulia.
Mzee.
Unajua hata kama uko na roho ngumu sana, mahali nimefika, hata wewe nafaa ushuke.
Hey, nishuke. Nishuke.
Ushuke.
After yale yote nimepitia, masaibu yote juu yako. Kama singekutana na wewe maisha yangu ingekuwa hivi.
Ndio nimesema unajua
Hebu ona vile nimesambaratika hapa kuharibiwa mpaka jina kila kona, hata siwezi tembea kwa barabara.
saa hii unaweza dharau, lakini hujui Mungu amepanga nini pale mbele kesho.
Wacha Mungu adili na mimi, but mi uamuzi wangu mi si hakuna kile nataka kuhusiana na nyinyi.
Hujui chenye Mungu anapanga hapo mbele kesho. Mi nimeomba pole, nimeomba msamaha, nimeomba tafadhali unishikilie huyu mtoto, usiache mtoto.
Si mimi nawaacha na mtoto.
Usiache mtoto, usiache mtoto apotee. Usiache mtoto wangu mjukuu aumie. Sasa kuanzia leo nitajaribu kung'ang'ana na sitatoroka tena. Mtoto angalau ende uchukue mtoto aache kulia hivyo.
Siendi kuchukua mtoto mimi, nimewambia sitaki story zenyu.
Naomba tafadhali. Alafu tuende tutafute huyu msichana mwingine. Umesema uko na marafiki ambao wanajua mali yako. Tafadhali anza kupigia marafiki simu tujue venye tutapata huyo mtoto.
Kwanza tuone tutapata Sheila.
Amesema wako kwa marafiki, amesema wako kwa marafiki. So hao marafiki ndio nilikuwa najaribu kumwelezea kwamba tuone kama tutapiga piga simu tuone kama tutawapata, tutampata.
Tutawapata. Naomba usonge kidogo pale na yeye sababu naogopa akilia hivyo, naogopa hizo community guidelines.
Hii unasikia vile kanalia?
Naogopa sana.
Utaenda kuliliwa hivyo usikie venye mtu anasikia.
Songa tu akae mbali kidogo, naogopa hizo nianze kuambiwa oh strike.
Mm?
Sasa tufanye aje?
Yeah.
Tufanye aje? Nyinyi simuelewaneni bwana.
Hakuna kuelewana Kito.
So aya, ambia mzee sasa maneno yako yenye uko nayo. Mzee jitetee ya mwisho. Kama mnashindikana hapa, mimi ni warelease muende tu.
Mimi nataka kuenda Baba Sheila. Mimi penye nimelea Sheila kutoka venye ulimwacha. Si regret kulea huo mtoto, lakini penye imefika hii mambo yote ninapitia, chukua mtoto wako.
Kabla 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 uende, wacha tujaribu kutafuta Becky nani tu Sheila, tuone kama tutampata. Tukishampata tuone ile njia tutatumia, lakini tafadhali
Kito, hebu shika.
Kwanza waelewane tu.
usiache mtoto yangu.
Lakini kenye mimi nasema Becky kwanza, hebu muongee kwa hao watoto wamekuza. Sijasema eti okay, mimi naongea tu kimimi tu. Huyu mzee mlijuana hiyo miaka yote, si ndio?
Hatujajuana, mimi nilimjua juu ya bibi yake mwenye alikufa.
Alikuwa bosi wako.
Eh.
So we mwenyewe unafikiria nini kuhusu Sheila na huyu mtoto kama wewe?
Mi wajue tu penye wako, mi nawapenda, lakini let him own up. Let him own up. As ni bloodline yake hiyo. Yeye ndiye atajua sasa venye atawahandle hapa. Kama Kito, kama singepitia, unajua hii yote I was preventing all this to happen juu ya Sheila peke yake. Sikuwa nataka ku heartbreak huo mtoto. Ndio maana nilivumilia, nikatukanwa, nikasema hii.
Yaani ukutaka asifeel that hana wazazi.
Yes, exactly. Sikuwa nataka feel na pia ile nini action huyu alichukua ya kutuenda na akaenda na akaenda kabisa. You can imagine ningeanzaje kuambia Sheila, babako alituacha na wewe si mtoto wangu. How? Huyo mtoto hata angechizi sasa kabisa, wacha saa hii venye anapitia yenye anapitia. You can imagine. Ningeanza aje?
Mzee, saa hizi unaishi wapi?
Na saizi venye vivyo venye ulichukulia venye ulifanya hiyo heshima ulifanya, so uendelee tu na hiyo heshima ulifanya, sababu imeonekana na mimi mwenyewe nimejitokeza na nimekuja.
Mzee, wewe mwambie hivi.
Wewe chukulia penye utachukulia.
Mwambie kama hataki utoroke, wewe mwambie mchukue wewe na huyu mtoto na Sheila uwapeleke kwako.
Eh, tuende tukae huko.
Hakuna mahali naenda mimi. Mimi siendi na mtu.
Mimi sitatoka, mimi nakaa Kahawa West, tuende tukae nyinyi sisi wote pale na sitatoka.
Uwapro Ya, unakubali hiyo mambo?
Hakuna, mimi sikubali na yeye. Mimi hakuna kitu nakubaliana na yeye.
Tafadhali tu rudisha roho chini, wacha kukua roho ngumu.
Mimi sikubaliani na wewe.
Mimi sitatoroka na sitaenda mahali.
Naomba unipatie nafasi ya
Mimi unajua nini? Unajua hata singeongea na hivi nashtuka na wewe. Kwa nini hata nimesimama na unajua singefaa hata kusimama na wewe mimi. Singefaa. Hata nashangaa sana umekujaje umetulia hapa kama yani umekuja umetulia. Hata Yesu.
Kwa heshima ya mwisho tu. Kwa heshima ya mwisho tu nipatie the last chance.
Ah, wewe ndio mtoto wako. Unasikia venye analia, unafaa umbebe.
The last chance tu ndio utanipea tu.
Mimi sina, hakuna chance napeana. Kito, shika hii mic yako.
Last chance.
Usitoe mic kwanza baby.
Kito, usimwache sasa nipumzike. Nimewapea mtoto. Are you fine?
Si
Liam mmemuona. Liam makosa? Si mlikuwa mnasema naenda kuuza mtoto, nimewaletea mtoto.
Ama mimi niende niishi na wewe.
Wewe enda ishi na yeye. Umesikia? Mimi ni ile nimepitia nimechoka.
Nakakumbuka. Nikakumbuka. Bas. Unajua naweza uliita nani single father wewe? Tukiwa live uliniita mimi single father. Nikakumbuka.
Ni maanisha uko single. Wewe ni single boy.
Sawa.
Eh.
So tufanye aje? Nyinyi mnamaliza aje?
Ah, mimi namaliza. Acha ashikilie hapo. Acha ashikilie, shikilia.
Mzee jitetee ya mwisho mimi nikuje.
Sasa anajitetea. Kito, unajua mimi nachelewa, nafaa kwenda.
Wewe unisaidie tu.
Sasa nakuta anashinda akikwambia ujitetee, ujitetee kwangu.
Yeah, naomba unisaidie mahali tumetoka. Ukumbuka tu mahali tumetoka na mahali tumefika.
Mahali tumetoka ama mahali nimetoka?
Mahali umetoka na hao watoto. Hata kama ni wewe, hata kama ni sisi.
Wazee wangapi wanalea watoto wao huku nje na wanajilelea. Haya kitu furthermore, I have done your part, the biggest part, ile part ungefanya ufanye. Unajua hivyo? Nishafanya.
Kwa yale yote umetenda. Yote tafadhali usiniachie mtu watoto, nishikilie watoto. Mungu atafungua milango, utaona venye tutalea watoto vizuri. Naomba tu tafadhali.
Sasa tukiwa pamoja.
Tukiwa pamoja.
Mimi pamoja.
Eh.
Are you even serious? So unataka mimi na to date?
Why not?
Unataka mimi na to date? Mimi na to date? Are you for real?
Kwani ni vibaya?
Hey, hey, hey. Nipitia yote usichana wangu wote umedhoofika kwa mikono za nikilea watoto wako. You expect mimi nikujie kwako?
Sitarudia tena makosa. Sitaenda tena.
Oi. Mimi utaenda hiyo route na mimi.
Tukilala njaa, sisi wote tunalala njaa.
Uende hiyo route na mimi.
Tukikula, sisi wote tunakula.
Hapana.
Tafadhali tu.
Hapana.
Naomba tu.
Hapana, aki walai mimi haya kenye naweza kuambia sasa. Nipe tu wakati nifikirie.
Nikupe wakati sasa utaenda na mtoto?
Siendi na mtoto. Just give me time.
Nienda na mtoto basi.
Siendi na mtoto.
Na mimi sitaenda mahali, nitakuwa hata mimi nitakuwa nakuja kuangalia mtoto.
Mi siendi, mi hakuna mahali naenda na mtoto.
Tafadhali tu.
Mi siendi mahali na mtoto.
Mtoto analia.
Sasa nimfanyie nini?
Wewe unafanya mimi mpaka natumanishia mtu wa pikipiki mtoto maziwa, shika huyu mtoto.
Mi si hakuna mtu nachukua, si ndio huu mjukuu wake namnyonyesha ni mtoto wangu.
Si kumnyonyesha, mchukue kidogo umnyweshe hii maziwa. Mtoto analia hapa hata hataki kukaa na ule. Mpaka
Unajua ni aje? Hata isikuwe ni plani za ujinga.
Becky, sikiza huo.
Hebu shika hapa.
Sasa unataka kuniachia mtoto? Becky, unaniachia mtoto mimi? Si shika upe babu yake. Si unaniachia mimi?
Namna gani?
Sasa hizi ni gani? Ndugu yangu nichukulie.
Tutafanya nini? Tutafanya nini?
Wewe. Kama niachia mtoto na anaenda? Mzee. Huyu mtoto sasa mimi nitafanyaje?
Mtoto wewe utanisaidia tu venye utanisaidia.
Sasa mzee mimi nitakusaidia nikikusaidia na mtoto mwenye si wangu. Madam, kuja kidogo nisaidie mtoto. Kuja tu kidogo. Kuja tu kidogo hapa. Unishikie hivi ananimwagia hizi vitu nakuomba tu. Kuja tu nishikie mtoto kidogo tu. Sijakujua umeniletea kuniuzia sabuni lakini nishikie tu hivi, yani nishikie akae vizuri.
Aka.
Ah, huyu mtoto tu. Mshike tu hivi akae vizuri. Akae tu vizuri. Kuna kitu amenirusha hapa ndani ya nguo na sitaki anguke. Mshike tu hivyo. Hivi. Mshike tu hivyo. Usilie toto, usilie.
Atamwanga mima.
Sasa sijajua shida ni nini.
Amekuchoka. Mpe tu hii maziwa polepole. Atakunywa ako njaa.
Sasa mama huyu anamwacha bila kukula kitu chochote.
Si unaona?
Mzee, tutafanya aje mzee na
Ako njaa.
Hata utamwagia.
huyu mtoto? Sasa mzee ni mjukuu, hata mshike kidogo juu ni mjukuu wako mzee. Mshike tu kidogo huyu mjukuu wako. Enda kwa babu, huyu ni babu yako.
Bas, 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 bas.
Enda kwa babu yako. Sasa umeacha.
Bas, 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 bas,
Sasa huyo ni babu yako.
Mpanguze halafu nimpee maziwa.
Katoto ni kazuri eh.
Mpanguze hapa.
bas.
Hakuna tishu hapa. Sasa wewe Becky wewe. Kuja uchukue mtoto.
Hizi ni gani?
Nyama zio.
Sasa mzee tutafanya, umeachiwa mtoto tutafanya aje mzee?
Sasa
Mzee Becky hata si angengoja kwanza. What is this?
Naona anakunywa. Shika baba.
Hata ni kama hata hakukuwa amekula huyu mtoto.
Tunaona ako njaa, ako njaa. Tena baba, tena. Tena mara moja.
Kunywa tena, kunywa. Kunywa, kunywa, kunywa.
Haina shida, utampanguza tu.
Kunywa, kunywa.
amekataa.
Mtoto analia hapa sababu ya njaa. Mzee, huyu ni mjukuu wako, mtoto wa Sheila na anafanana na huyo mama.
Ama tuwasanitize tujue ukweli.
Tunaweza tujue ukweli. Sasa mzee, umeachiwa mtoto itakuwaje?
Eh?
Utakuwaje mzee? Huyo ameenda.
Nitaenda na yeye.
Utaenda naye?
Eh.
Huyu hata ana shida, atamlea,
Ah, mzee kuona
Nitaenda na yeye.
atamlea tu.
Nitaenda na yeye.
atamlea tu.
Mimi hata angekuwa ni mjukuu wangu, mimi naweza mlea. Huyu hana shida.
Anaweza enda naye amlee. Unajua wewe ni mwanamke. Huyu mzee unaona hata ataweza kukupea huyu mtoto maziwa.
Hata Mungu anajua. Eh. Vile ameachiwa Mungu atamlea tu.
Mungu atamlea.
Eh.
Uko na mzee?
Hapana.
Mbona una wewe ni Mkenya? Wewe ni wa wapi?
Nishikie hivi. Eh?
Wewe ni wa wapi?
Mimi ni Mkongo.
Wewe ni Mkongo. Lakini wewe ni mama mzuri, unajua kulea. Wacha kulia, hatutaki sauti yako. Ukilia tunakuwekelea maziwa eh. Ukilia tunakuwekelea maziwa hapa.
Ako njaa. Ana vile ako njaa.
Ukilia tunakuwekelea maziwa. Yes. Sasa mzee tufanye aje mzee?
Nitaenda na yeye. Hakuna no otherwise.
Sasa mzee utaenda na yeye.
Acha aende na yeye. Si ako na shosho yake?
Nitaenda na yeye.
Shosho yake si ndio huu, shosho yake huyu ndo ana shosho.
Ana shosho.
Huyu ndo babu yake huyu.
Atamlea tu.
Ni mtoto wa mtoto.
Kama ako na familia ingine watamsaidia.
Hana.
Hana. Haina shida, Mungu atamfanyia.
Tumesema hauna mzee, si tukupee huyu uende ulee.
Mimi niende nilee. Hapana.
Eh?
Kama sijawahi lea hata mmoja.
Wewe una mtoto?
Tanzia kwa
Na unajua kupeana mtoto maziwa? Sababu ya wimbo sio yangu, ni ya wenyewe.
Sawa.
So mzee tufanye aje? Mzee uko na kitu ya mwisho maybe ya kumalizia hapa sababu pia mambo huyu amekuachia mtoto ameenda. Tufanye aje mzee?
Kitu ya mwisho naweza sema watu wanaona kile changamoto ambayo napitia na wenyewe wameona, sababu wameona,
Wacha anasema sababu ya copyright strike, nataka tumfunike. Wacha tu utabla tu. Ehe.
sababu watu wameona na wameshuhudia. Nimeachiwa mtoto, nimeachiwa mjukuu yangu. So yoyote mwenye atajitokeza kunisaidia, I'm willing, nitamlea. Sasa siwezi mtupa, siwezi tupa mtoto. Yeah. Siwezi mtupa, siwezi tupa mtoto,
Kuja tu muongee na yeye. Kuja tu ongee na yeye hapa akusikie. Kuja tu. Kuja tu hapa. Kuja tu, kuja mimi nakukujia hapa.
siwezi tupa yeye,
Ukisipo sitanunua sabuni yako. Enda tu mwambie.
Kwa nini?
Kuja tu mwambie. Mwambie tu.
Niseme aje?
Ulikuwa unamwambia asifanye aje?
Mimi nasema usiache huyu mtoto.
sitamwacha, siwezi mwacha.
Huyu mtoto usimwache hata siku moja.
Ni sawa.
Mungu atakubariki na utapata vitu za kumlea.
Amen, amen.
Hivyo tu.
Abaki tu na yeye.
Eh.
So mzee, ongea kitu kwa kamera tukimalizia. Huyu ni msichana wetu, wewe ni Mkongo? Oh, kuja wasalimie watu kwa Kikongo, Wakongo wako hapa. Wasalimie tu. Kuja. Waambie Wakenya wanaacha watoto, kuja. Hapana. Utawaambia. So mzee tufanye aje?
Mimi sina lingine, sina la kusema. Watu mmeona kile nimepitia, kile mumeona, so mi sina otherwise. Nimeletewa mtoto, sina vile, so mimi nimekubali, nitaenda na mtoto, siwezi muacha, yes, siwezi mtupa, so itabidi tu niende na yeye.
Wewe nipigie. Wewe nipigie Becky simu. Unajua Becky?
So wale mnaona mtoto yangu ndio huyu na inahitaji akule akunywe, basi nitapeana namba yangu hapo, basi mtanisaidia.
Lakini kitu tungefanya kama nani Sheila, kama Becky angegoja tupate Sheila ndafanye hii mambo ingekuwa fiti. Sasa ako serious ameenda.
Sasa tutafanya nini?
Na hata ashiki simu.
Hakuna venye tutafanya,
Ashiki simu.
hakuna venye tutafanya sasa, no otherwise.
Tungempigia tuona nani aliniweka miwa kwa mfuko.
No otherwise.
Vile huyu mtoto ni smart.
Naji nika smart ndio.
Pia kuishi na yeye pia wewe.
Mimi unajua sasa angekuwa ni
Becky ashiki simu.
Mobile you're calling is not responding. Airtel.
Sasa mzee utafanya aje umeachiwa mtoto na huyu ashiki simu? Tufanye aje?
Sasa itabidi tu niende na yeye.
Unaenda naye?
Mm.
So kama unaenda na yeye ni sawa tu basi. Like, aya, eh?
Mimi nitaenda tu na yeye. Lakini waambie mafans wanisaidie vile nitakavyomlea.
Okay, fanya hivi, nipe namba yako.
Namba yangu ni 0717.
Usiisome kwanza, acha niandikie tu hapa eh.
0717.
Unaweza tu niandikia. Sitaki usome kwanza, pia kuna matapeli hapa. Si wote wazuri. Pia my enemies wana watch. Saa hii ndo namba yako. Umesema ni kusave nani?
Dickson.
Dickson nani?
Dickson Achesa.
Atesa ama Achesa?
Achesa.
Dickson Achesa. Nimesave namba yako. So in case of anything, acha mimi nikuflash upate yangu. This is my personal number. So nimekuflash umepata hii. Na juu mimi nimeweza kucall Becky ashiki simu bla bla bla. Nimekuflash umepata ya, hiyo ndo yangu.
Sawa.
Hiyo ni yangu. Hebu jaribu kucall Becky mara ya mwisho, asiposhika tuachane hivyo sasa. Direct. Jaribu kupeana. Lakini mzee, mtoto anakupenda, angalia. Ai.
Jaribu kupeana mimi utamaliza.
Hello.
Becky.
Yes.
Sasa wewe umeachia huyu mzee mtoto. Huyu mzee mngeelewana tu hata maybe ama
Hapana, penye imefika Kito. Hata nyinyi nipeni wakati pia hii yote imekuwa mzigo kwangu for a long time. Hata nyinyi nipeni time pia nyinyi. Haki mnani stress tena. Si baba yake ametokea, sio mko mnataka, si mtoto nimewapea, si mmemuona.
So mimi niache tu aende.
Ni nini kingine mnataka?
So mimi niache tu aende na yeye.
Wewe acha aende na yeye, yeye atajua venye atafanya. Makosa ni yake. Kito aliniacha hiyo miaka yote surely. Anafikiria watoto wake walikuwa wanakula nini surely?
Becky, nimesonga mbali.
Eh? Mnaniona mbaya lakini saa zingine pia mimi I'm thinking about myself now. You can imagine whatever I went through. Hata sina mtu mwenye anaweza nipigania pia mimi aseme Mama Shilar ama Becky hata yeye anafaa hivi. Let me relax in my own, let me find comfort in my own way.
Becky, Ndo nakwambia hivi nimesonga mbali na yeye kidogo.
Sawa Kito?
Ama tutaachia huyu mzee mtoto, kumbe si mtu mzee, si mwenye tu huyu mtoto akue life in danger. Reason being, kama mzee analia mashida hivi, wewe huwezi ona huyu mtoto hata utungeng'ang'ana kidogo umlele. Yani it's like mimi nahofia mtoto aende kwa mikono yenye haiko safe kabisa.
Aya, mimi akifori wacheni tu. Unaona mnasema tu nyinyi ubaya yenu nyinyi muoni mimi. Mimi juu mimi ni mama, sasa mnataka tena nichukue majukumu. Mimi mwenyewe mnajua nalala wapi, mnajua nakula nini. Kito unajua si uko kazi. Ni nini mbaya? Kwani mimi sifai kulilia side yangu pia?
Mzee, enda tu.
Ai.
Kama ni hivyo ni sawa tu, acha tu aende na yeye.
Hata aende, mimi sina shida. Si ako in safe hands, huyo mzee si ako sawa. Si amesema tuko hata nyinyi Kito, acha nikupe kazi moja. If at all unashuku huyu mtu, hebu mchunguze. Kito wewe juu una feel ako unsafe, umfuate, muangalie maisha yenye anaishi pia wewe. Haki hebu ni haki, wacheni tu ni relax, hata kama ni wiki moja jameni, haki ninaumia.
Lakini Baba Shilar.
Eh?
Yeye ni Baba Shilar.
Yeye ni Baba Shilar.
Ni sawa basi.
Hata lakini sasa amenona na hakuwa hivyo, alikuwa akonde akienda.
Pia umeanza kumtaka sasa eti amenona.
Siwezi mtaka, hapana, mimi siwezi. Nikinasikia tu mbaya. Si ati naona vibaya. But wacha tu hata mimi ni relax kidogo. Akili itulia, haki jamani.
Aya, rudi kidogo, ameenda. Rudi tuongee na wewe kidogo. Mimi sina ubaya na wewe.
Ai, nirudi tena nipande tena gari. Though si uko mbali lakini tena nipande gari.
Chukua motorbike ukuje ndo maybe
Utanilipia, mimi sina pesa ya motorbike Kito.
Okay, nitalipa. Rudi hapo tu penye tumekuwa ndo mafans wasikubebe vibaya, uji explain kidogo, sawa?
Kito akimnaki woye. Tumaje tu hata ni relax. Lakini mnanihangaisha huku huku huku.
Kuja tu, kuja.
Hii ni shida gani nilijiekelea haki? Unajua najiuliza ni mashida gani nilijiekelea kusema ukweli.
Kuja tu, we kuja tu.
Every time I turn out to be the evil one.
Aya.
Ni ile tu situation I'm trying to find peace.
Kuja tu, kuja tu my dear.
Weka hapo basi ningoje nikuje.
Sawa basi. Whichever time manze you have been watching at Kito Smart KE TV, this is our TV, our TV number one, na mimi mambo.
Siwezi ingilia na wacha mimi ningojee Becky akuje. Mimi nimeenda tafadhali. Hii mambo wacha mzee aende na mtoto alee kidogo. Mimi nimeenda na hata leo na roll out kama mnioni. Kwa sababu mzee tu bado tutaenda hadi kwake. Mimi nimesema peace, love and unity. Tupatane next time manze. Bye bye.